Bwana, jana ilikuwa ni siku ya kusherekea uwepo wa baba duniani, almaarufu wazungu wanaita Father's Day.
Yeah.
Sio la vizuri, watu waliwaposti sana baba zao.
Mm. Mm. Jana tulikuwa nataka semaje Father's Dad Day.
Kuna mtu alimtumia baba yake, ambaye baba, happy Father's Day. Babake akajibu happy birthday to you too.
Eh.
Kuna wazee wengine hawaelewi. Yaani hata mtu unamposti haelewi umemposti nini, anakwambia leo sio birthday yangu mwanangu, hawajui kama kuna sherehe ya Father's Day.
Yes. Ndio.
Hapo wanaume kuna kipindi walilalamika kwamba sherehe za wanawake zimekuwa nyingi.
Yeah, na wao na baba pia tufanye ni jambo zuri, jambo kubwa sana.
Mara siku ya mama duniani, mara Women's Day, mara sijui nini, vitu havichelewi.
Eh,
Sasa story ambayo imetuweka hapa na tutaka kuizungumzia kuhusiana na Aunty Ezekiel, kuna Kusa na ndani yake kuna nyani.
Moza Yobo.
Hivi kweli nyani? Nyani? Ama nataka andike nyanya?
Da,
Labda space haikutosha, nataka andike nyanya. Aunty Ezekiel alimposti Kusa. Tunafahamu Kusa ndio mwanaume ambaye anaishi na Aunty Ezekiel sasa hivi, na sio tu mwanaume, ni mume wake.
Yeah.
Wamejali watoto wawili, lakini pia kuna mtoto ambaye ni Kuki, mtoto ambaye Aunty Ezekiel alimpata na dansa kutoka WCB, huyu ni Mose Iyobo. Na kukawa kuna tafrani fulani kati ya Kusa na Mose Iyobo, lakini pia Aunty aliingilia kati kuhusiana na swala zima la malezi.
Yeah. For sure.
Sasa jana ikiwa ni siku ya baba duniani, Aunty alimposti Kusa bwana. Alimposti Kusa na akaamua kumuishi na kumwambia kwamba Kusa, wewe ni baba bora, sio kama yule nyani. Kauli hii imezua gumzo kubwa sana na kujiuliza kwa nini Aunty Ezekiel amuite mzazi mwenzie nyani. Kwa hiyo nyani na nyani walizaa nini?
Yeah, kwa hiyo hapo sasa tunapata kuona kwamba Aunty Ezekiel miemko.
Anaongozwa na mihemko.
Miemko kwa sababu kama amemuita baba mzazi wake nyani, maana yake yeye ni mama.
Mrs. Nyani. Si sio ya kucheka, lakini tu kama inapotokea kucheka inabidi tu ucheke. Yaani amezingatia vigezo gani?
Lakini ni baadhi ya vitendo. Unajua hata alichokiongea Moza Iyobo kwenye interview ambayo ameifanya, alikuwa anamkandia sana mshikaji, wakati mshikaji ni baba bora kweli. Unaona, tulikuwa tunaona vile zile video ambazo akiwa analea wale watoto wake wawili pamoja na Kuki, na tumeona ule warka Kusa alouandika kwenye Instagram. Aliandika ule warka kuhusiana na jinsi gani anavyolea familia yake yeye Aunty Zeke pamoja na watoto akiwemo na Kuki.
Akiwemo Kuki.
Huyu Moza Iyobo nadhani aliulizwa maswali. Baada ya kuuliza maswali akawa hayuko excited sana kuonyesha kwamba yes, tuweke hii kwa familia. Yaani asingeweka kwamba mimi ni kujivunia au umeelewa majigambo.
Yes.
Mimi ni kwamba yule mtoto wa kike analelewa na baba yake wa kambo, na yuko pale na mama na wale wako watoto wake pale. Kwa hiyo Kusa aliandika waraka mkubwa sana kumwambia, kumkosoa Moza Iyobo kwa kila kitu ambacho alichokizungumza si kitu kizuri, wakati yeye analea kama baba, analea, umeelewa vizuri, ana take care familia ambayo ye mwenyewe binafsi anaipenda.
Yeah.
Umeona?
Yeah, sure.
Mama mzazi kuja kuongea maneno kama haya baada ya kuona huyu mwanaume hafai. Umeelewa?
Lakini hii ilikuwa ni vita ya man to man, Kusa kwa Mose. Kulikuwa kuna ulazima wa Aunty Ezekiel kuingilia kwa staili hii hapa.
Ulazima upo, ulazima upo.
Yaani hata kama baba hatoi, unajua sawa, hata kama baba hatoi matumizi ama habebi yale majukumu kama baba kwa mtoto, kuna vitu vya kupublish au vya kumataki mtu mtandaoni, lakini sio kwa staili ambayo ameifanya jana.
Kuna wakati mwanamke anajuta kabisa kuzaa na mwanaume. Au je kuona hiyo kitu?
Najua.
Yaani bwana, yani kwa nini nimezaa na huyu mwanaume? Maana yake mwanaume tabia zake anazozionyesha mbeleni baada ya kupata kitu, umeelewa?
Ndio.
Yeah. Mwanamume pia, mwanamke anaona mimi nimekosea, yani nimeenda wrong way, kwa nini nimezaa? Yaani mpaka anafika wakati anakufuru kutokana na vitendo vya baba mwenyewe. Sisi wa baba twende mbele turudi nyuma. Kuna wakati unapokuwa na mtoto ambaye unajua kabisa umezaa na mwanamke, jaribu kuonyesha mapenzi, kuonyesha upendo, kwa sababu dakika za mwisho wewe si unahudumia, unajali kubwa.
Yeah, sure.
Wewe mmeachana na kuachana sio dhambi, umeelewa? Kwa hiyo Kusa hakukosea, Moza Iyobo yeye ndo amekosea, na ndo maana maneno yote haya mama anaongea kwa sababu anaona kwa nini mimi mwanaume kwa Kusa anazungumza vizuri, Moza Iyobo azungumze vibaya. Umeelewa? Na ukiangalia mtoto analelewa na Kusa, analelewa yani maisha mazuri
Ndio. Yaani tibisi kwamba Kusa kachukua majukumu ambayo Moze alitakiwa ayafanye kwa mtoto wake.
yote, yeah, kwa sababu yote ya kukaa pamoja for sure.
Yeah.
Sasa kuna wakati lazima utumie ubinadamu, utu, umeelewa, ili mambo yaende sawa. Mimi nadhani Moza Iyobo angejibu vizuri kwenye ile interview, yasingetokea haya yote kuitana manyani, masokwe, umeelewa?
Ndio, yeah.
Na yote kwa sababu Moza Iyobo si black sana. Ukimwangalia unajua yeah.
Kwa hiyo mtu akishakuwa mweusi tu anaitwa nanili? Anaitwa nyani.
Oh, uone hata wenzetu Ulaya huko wanarushiwa ndizi.
Kwa hiyo watu weusi inakuwaje?
Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo hata cameraman.
Acha mambo yako hayo.
Kwa sababu umesema Moze ni mtu mweusi na wewe ni nyani.
Hata mimi hapa, hata mimi ni mweusi, mimi ni mweusi, si ndio?
Sawa, inasemekanaga kwamba sisi asili yetu ni nyani, ndio umwite mtu vile. Wewe nyani nini?
Naomba niweke sawa hapo. Unajua mpaka mtu anaitwa nyani. Kiukweli Aunty Ezekiel kakosea. Umeelewa? Kakosea sana tena sana. Maana sisi binadamu kufananishwa na mnyama, na ndio maana ule ubaguzi wa rangi hata Ulaya vitu vilivyo watu wanavipinga.
Yeah.
Hawavitaki kwa sababu ya ubaguzi wa rangi.
Ndio.
Sisi so nyani, sisi ni binadamu. Ila binadamu tuko tofauti, kuna mweusi, kuna rangi nyekundu, si ndio?
Kuna mweupe.
Au kuna mweupe?
Kuna mtu mwekundu jamani.
Kuna mtu mweupe?
Yes, wanavyo yani ndivyo tunavyoamini hivyo kwamba kuna mtu mweusi na mtu mweupe. Japo hatuchukulii nyeupe ile kama ile rangi nyeupe yenyewe kabisa, lakini tunaamini kwamba hivyo kuna ila wewe chingo kumbe ni mwekundu.
Yeah, ni kweli. Yeah, just joking, natania.
Sema kuna wakati wazungu wakibadilika wanakuwa wekundu. Wanakuwa wekundu, wekundu fulani hivi.
Ni
Hata sisi huku nyani ikiamua kujibadilisha inakuwa nyekundu tena.
au vipi?
Kwa hivyo issue ni kwamba anti kakosea kile ambacho amekitamka, si ndio?
Yeah, for sure.
Kumuita mzazi mwenzie nyani, hata kama kuna tofauti, kuangalia kuna maneno pia ya kumwataki mtu mtandaoni, kwa sababu pia tayari mtu ambaye unamwataki ni mtu ambaye ni maarufu na anajulikana. Kwa kuna wakati inaleta sintofahamu fulani hivi, na kuna wakati pia usikubali mtu kuongozwa na mihemko. Na asilimia kubwa wanawake tunafanyaga vitu kwa mihemko. Yaani sisi tunaongozwa sana na hisia kuliko kutumia akili. Ndivyo ilivyo, yes.
Ndio.
Tunaruhusu sana hisia zituongoze kuliko kutumia akili. Ndicho ambacho kimetokea kwa anti baina yake na Kusa pamoja na Moze Iyobo. Na yote kwa sababu tu Moze hakuamua kuwa baba bora kusimama kwa mtoto wake kuhudumia.
Ni baba bora. Ni
No, unajua yeye anti alichokuwa anakipambania nani Moze kwa Kuki ni ile majukumu kumlea mtoto yani. Kwa sababu kuna siku nasema hata ada mtoto haujui, uniform hujui shingapi. Sawa, anaweza kuwa ni baba bora kwa kipindi hiki baada ya mtoto kukua, lakini kipindi ambacho mtoto anamhitaji baba yake, Moze hakusimama. Ndio maana kuna wakati
Unajua kuna wakati usiamini upande mmoja anapozungumza. Hata Moza Iyobo yeye alishai kuzungumza, anasema yeye anahudumikia, anatoa kila kitu. Umeelewa? Utamwamini nani? Hapa mimi naona ni vita tu. Kwa kutaka kumkandia, mimi naamini Moza Iyobo anahudumia vizuri na nini na nini, lakini hivyo ni vita ndio vinakuja hayo maneno sitofahamu kwamba wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, umeelewa?
Vita ni vita mura. Yeah.
Yaani kwamba kila mmoja anajivutia upande wake. Hata mimi hapa binafsi nikiona mambo yaani sasa nitakuja kwenye mitandao, nitakuja kuongea yangu bana, yule anafanya, watu wataamini, umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa mimi nachokiamini ni vita tu kwamba bana, huyu jamaa si aliniletea mimi jeuri kwenye interview.
Ndio.
Sasa na mimi ngoja tumuonyeshe kama maneno ya mitandao hayauzwi, hayanunuliwi. Kwa kila mtu ana maneno yake.
Yeah, sure.
Mtu anaripua bomu lake fresh.
Sawa, sisi tumalize hivyo kwenye story ya Aunty Ezekiel Kusa pamoja na Moze Iyobo. Lakini pia kwa maoni yako ilikuwa ni sahihi Aunty Ezekiel kumuita mzazi mwenzie nyani? Maoni yako ni muhimu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa The Gossip Table. Sisi tunamaliza hivyo, lakini kubwa zaidi bado tunakukumbusha tu kusubscribe, kuichagua YouTube channel yetu 69 Media Pro na kulike na kushare.
Yeah. Tuko live Instagram kwa ndugu zetu ambao siku zote tuko pale, tuna tap tap 69 Media TZ, tuko live, comment, like inakuwa ni vizuri. Gossip Table of course, asante au vipi bana, tumekaa hapa tumezungumza na of course kauli ya Aunty Ezekiel kumuita Nyani Moza Iyobo nadhani tunaifuta kuanzia leo.
Yes.
For this time.
Wanaume wote wataandamana.
Bwana. Maana
Umesema kutaptapu. Sisi watu tunaoingia live TikTok kule. Jana bwana tulimwona Mama Gwajima. Hongera nyingi sana kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Jana alikuwa live akitoa elimu. Basi watu wametaptapu sana. Kuna mtu anamwambia mama nipandishe.
Bwana. Bwana.
Sawa, tunamaliza hivyo. Mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi naitwa Ching the Baddest.
Shukrani sana kwa kameramani wetu, ni mtu mweusi lakini hatuwezi kumuita nyani.